Hiki kilichotokea hapa jana, mathalani ule moto ungeingia kwenye banda na banda na banda, na stendi hii imezungukwa na vituo vya mafuta, na stendi hii kuna mabasi ya abiria yanayopita ambavyo vyombo vile vina mafuta ambayo yanawaka. Sasa hivi ungekuta tunazungumzia janga lingine la moto wa Msamvu, wilaya ya Morogoro, kitu ambacho kwa kweli tunatakiwa tuwe waangalifu sana. Sasa mimi naomba niwaeleze kwa kauli moja, wote wenye mabanda haya ya mabanzi na kadhalika, kwanza meneja wa TANESCO hakikisha kwamba umedisconnect umeme mabanda yote, si salama. Lakini kingine, sisi tumetengeneza miundombinu ambayo inakubalika, ambayo inaendeana na hii stendi ya kisasa. Meneja wa stendi ya Msamvu, vile vibanda pale waje wapangishe. Mnaweza mkapangisha mkawa watu wawili kwenye banda moja, hata watatu kwenye banda moja. Mbona nasikia haya mnawekezeana hata na vitu na mnalipa? Nawapa wiki 2, siku 14, mabanda yote haya tusiyakute. Siku 14 mabanda haya ya mabanzi yaliyoko eneo hili tusiyakute. Yaondosheni, nendeni kwenye maeneo ambayo yanaendeana na hii stendi. Hii stendi haikujengwa kwa miundombinu ya namna hii. Imejengwa vizuri, imepangwa vizuri. Hizi sehemu ambazo mmeweka mabanda zinasomeka ni sehemu za miti na maua kwa ajili ya kupumzika wananchi wa manispaa ya Morogoro, na wala sio ya kuweka vibanda vya mabanzi. Naamini wakati tunawapanga wamachinga mara nyingi sana, pamoja na meneja wa Msamvu alishasema hivi vibanda havikubaliki hapa. Tukasema mnatafuta riziki, kumbe riziki yenyewe ndio ya kwenda kuchukua mpaka umeme kupitisha nyaya chini. Maana ukiona hiki ni kitu cha wizi, si kitu cha halali. Sidhani kama ni meneja wa TANESCO amekuja akaweka nyaya hizi zinazopita chini kwenda kwenye mabanda. Kwa hiyo jamani, naomba tusionane wabaya. Kila mtu anatafuta riziki, lakini atafute mahali salama, atafute mahali ambapo ndipo alipopangwa. Maeneo tuliyopanga ya wamachinga ni vibanda vilivyojengwa ndani. Haijalishi mtakapopanga kule kwenye mabanda mkienda, sisi tutakuwa tuna monitor kwamba biashara inakwendaje. Je, hao wa nani hii mabasi yanasimama muda gani ili yaweze kuja kupata huduma kwenu?
Tulipata koli ya moto, tukaja hapa haraka tukakuta kuna moto mkubwa ambapo hivi vibanda kwenye njia ya kuingilia stendi kwa kuna moto mkubwa, na tulihangaika, tulifanya haraka haraka kwa kujigawa, tukatengeneza hozi njia mbili za kuzima moto, tukazima, na mpaka sasa hivi hali.